La Laodikia ambalo ndio kanisa la sasa. Akasema nyinyi mnajifanya ya kwamba mwaona sana, mwajua kwa sababu mnaona, nyinyi ni vipofu. Mwajifanya kwamba mmevaa sana. Hakuna kipindi cha kanisa, mimi tangu napata ufahamu wa kujua vipindi vya kanisa, ambacho kimejitengenezea mazingira ya kwamba kiko salama kama kipindi hiki. Hiki ni kipindi cha ukengeufu mkubwa, lakini ndio kipindi ambacho upofu umepigwa kwenye kanisa na kanisa linaliona liko salama. Ndio maana hata ukimwambia mtu hapa hauko sawa, anakuangalia kwa sababu kule ashatabiriwa kwamba ninakuona, ninaona utajiri wako kule mbele. Wewe unamwambia hauko sawa hapa, anakuangalia. Sasa wacha nirudi kule nikayatazamie yale, anabaki akiyatazamia, anatazamia, miaka inaenda, siku inaenda ikizidi, baada ya miaka 5 namwangalia yule mtu, namuona anazidi kuchakaa, kwa sababu kile anachokufukuzia hawezi kukikuta mpaka ule uharibifu uweze kuondolewa kwanza. Hilo ndio kanisa la leo. Nasema mnafikiri mmevaa, mko uchi mbele zangu, tuko uchi mbele za Mungu. Ndio maana anataka tupokee mafundisho yanayoweza kutufunika uchi wetu. Adamu na Hawa walipofanya makosa walikuwa uchi mbele za Mungu. Walipomkosea Mungu hawakuweza kuficha aibu ya miili yao. Ndio maana walianza kutafuta wao namna gani ya kuweza kujistiri. Na Mungu akawaangalia akasema, mnajisumbua, hamwezi kujistiri, mimi ndio naweza kuwastiri. Ndio akaenda akachinja, akafanyia ukombozi, mwaga damu ili aweze tena kukaa na mwanadamu. Maana kile kitendo cha muda ule mfupi tu cha wao kutokuweza kuwa karibu na Mungu kilikuwa ni kipindi kigumu sana kwa mwanadamu na kwa Mungu pia. Sasa sijaelewa sisi ambao ni kanisa tunawezaje tukaona kwamba mtu anaona anakaa tu anajiona yuko sawa, lakini hatuko sawa kwa kipindi cha sasa hivi. Walihangaika sana, walihangaika sana, walijifunika majani, lakini Mungu alipoangalia akasema mko uchi. Haitajalisha nani ataniona vipi, lakini Mungu ananionaje? Neno hilo sitalisahau alilonipa la Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 15. Nikiwa mwaka elfu, sikumbuki sasa, ni zamani sana. Akisema jitahidi ukijionyesha mwenye kukubalika na mimi Mungu, ndipo uwe mtendakazi usiyekuwa na sababu ya kutahayari. Sasa kama tunataka kufika kwenye hicho kiwango ambacho cha kupata ile nafsi raha, kukaa katika utulivu ambayo ndio tunauangalia sasa, lazima nionekane na yeye kwamba nimekubalika. Na ili nionekane na yeye kwamba nimekubalika, haitajalisha ulimwengu unanionaje. Kwa sababu ulimwengu umetawaliwa na giza, hautakuona vyema. Ndio maana Adamu na Hawa walipojifunika majani waliona wako sawa, lakini walipokuwa Mungu alipojitokeza tu mbele yao akasema, nyie wacha nikawatengenezee mavazi. Sasa ni heri yeye aone uchi wangu alafu anitengenezee mavazi ya kunikaripia, ya kunikemea, ya kunitengeneza, ya kunifundisha. Na kanisa linashindwa kwa sababu linakataa mafundisho. Mafundisho ambayo ndiyo mavazi. Tunavikwa mavazi, tunavikwa kilemba cha utukufu. Tunaweza kukaa kwenye utukufu wake kwa sababu tumepanda katika ufahamu wa kumjua yeye katika Kristo. Alisema Yesu alipokuwa anapeleka ripoti yake kwa Bwana kwenye Yohana 17, akasema kazi ulionipa Bwana, wale watu walikuwa wako ukanipa mimi, na mimi nimewafundisha nikawafanya wakujue wewe. Sasa wakujue wewe na mimi Kristo uliyenituma. Sasa wakujueje wewe? Nimewafundisha kaliba yako, jinsi ulivyo, ndipo sasa waweze kujua wanapokuwa na wewe. Yaani kwamba Mungu yupo kwa sababu yupo, sorry, kwa sababu mimi nimemjua, kwa hiyo najua yupo. Yesu aliomba hayo maombi akasema.
Wafanya hivi. Sasa sisi tunahitaji na hatuwezi kukaa kwenye utulivu huo mpaka tuwe na kubali kufundishwa, tuweze kukubali kufundishwa na tuweze kufundishika. Haleluya. Upendo katika upole katika hali hiyo, upole unapenda amani, haupendi vurugu, unapenda amani, kwa sababu ipate nafasi nzuri ya kutengeneza utaratibu wa maisha yako. Kwa maana mtu akishaokoka, Roho Mungu ameingia ndani yake, tunda haya yameanza kufanya kazi. Kila tunda kama tulivyojifunza, maana yake ndio la mwisho, lina kazi yake. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaanza kuinsert ndani ya yule mtu hayo matunda ili yaanze kufanya kazi. Ndipo yule mtu sasa akitokeza mbele za watu kule nje, sura inaonekana tofauti. Yule alikuwa anaonekana jambazi, leo anaonekana tofauti. Yule alikuwa anatukana, leo kinywa akitukana. Mpaka wenzake wanamuuliza, alo, kwani imekuwaje kwako? Wanakuja na maneno yale yao ya kishikaji, wanakuta huyu anakuja na neno lililonyooka. Wanaanza kumuuliza, wewe vipi? Anasema bwana, na nyinyi pia mwapaswa kuokoka. Ah, wewe bwana, wewe si nini na nini na nini. Kwa sababu ndani kulishaanza kushughulikiwa, wale maneno yao yanakuwa hayana uwezo wa kumgeuza. Yeye ndo anaanza kuwa na uwezo wa kuwageuza. Lakini kwa sababu ya kushindwa kuruhusu sasa hayo matunda yaweze kukaa ndani na kila mmoja liweze kufanya kazi yake, upole uweze kuratibisha maisha ya mtu. Ukikaa kwenye kundi bovu na hujasimama sawasawa, unafagiliwa na pepo na mawimbi yake. Ndio maana unakuta watu wanaishi waliookoka kwa kujizuia wenyewe. Yaani unakuta mtu amekaa hivi, yaani yuko kwenye maji, alafu hata anataka kusimama, maji atakupeleka, maji yana nguvu, anasimama hivi pale chini, anajizatiti ili kwamba asipeleke. Kinachojalisha ni nini kimejengeka ndani yako. Kilichojengwa ndani yangu ndio kitanitengenezea mimi mazingira mazuri ya kuweza kusimama. Upole unaoficha hila. Upole unaoficha hila. Upole unaoficha hila. Upole unaoficha hila. Tunaye Kaini ambaye alikuwa na hila ndani yake. Kaini kama mfano wetu. Kaini alionekana kwa nje kuwa ni mpole, na kumbe ndani alikuwa si mzuri kwa ndugu yake. Alikuwa si mzuri kwa ndugu yake. Sasa upole unaoficha hila unakuwa na madhara ndani yake. Mnaweza mkadhuriana. Leo tunaona kuna maombi ya kichawi, tunaombeana sisi kwa sisi. Hayo yanatokana na upole huu wa Kaini ambaye alikuwa na ndugu yake, walitembea pamoja kama ndugu, wakabeba sadaka zao pamoja, walikaa kanisa moja, wakaabudu pamoja, wakashiriki kila kitu pamoja, lakini mmoja ndani ana hila. Anapoona mwenzake labda anavyojitoa, labda sijui anavyovaa, labda anavyotumika, labda anafanya nini, ndani anaugua, moyo unaumia kama nini. Huo ni upole unaojionyesha kwa nje. Kuwepo pamoja, mkafanya kila kitu pamoja na mkaonekana kama nyinyi mko sawa. Akija mtu kwa nje, akaja kanisani hapo, wiki iliyopita tuliangalia tukasema Enoko anakuja kanisani kutafuta biashara, Esther anakuja kanisani kutafuta mchumba, Neema anakuja kanisani kutafuta biashara na kazi. Hawa ni watu watatu wako kwenye kanisa moja, lakini wamebeba madhehebu tofauti. Lakini watu wakiwaona kanisani wanajua tuko pamoja, lakini watu tofauti, kwa sababu kusudio la kusanyiko haliko ndani yao. Ndio tuliona wiki iliyopita. Wiki hii tunamuona Kaini ambaye tuko pamoja ndani ya kanisa, tunaimba pamoja, tunatumika pamoja, tunacheka pamoja, tunafanya kila kitu pamoja, kwa moyo unaoonyesha sura ya tabasamu nje, lakini kule ndani kumejaa giza ambayo imebeba hila ndani yake. Hila. Mkitoka mnaanza kusengenyana, mkitoka mnaanza kushutumiana, mkitoka mnaanza kufanya hivi na vile na vile. Hila zimejaa. Hata kama hamtasema wewe na mtu hivi, mnafahamu kwamba kuna usengenyaji wa kwenye nafsi ya mtu. Moyo wa mtu unasengenya wenyewe kupitia mawazo, na hapo ndipo panapozaliwa dhambi isiyo ya matendo, inaitwa dhambi ya mawazo. Wakristo wengi, watu waliookoka, hawaendi jehanamu kwa sasa hivi, walio tayari washafika kuzimu, hawako kule kwa sababu ya dhambi ya kutenda. Ndio maana wengine kule wanadai kwa nini wako huko, kwa sababu anaona dhambi ya zinaa aliacha. Mimi nilikuwa kahaba nikaacha zinaa, sasa mbona nimekuja kuzini tena? Mbona Yesu hajanitendea haki? Lakini kumbe kulikuwa na dhambi ya mawazo ambayo ilikuwa inamtafuna yule mtu, ikawa inatengeneza hila ndani yake. Ukishabeba dhambi ya mawazo, inaondoa sasa ule upendo tulisema, inaondoa yale matunda mengine yanaathirika, matunda yanaathirika, alafu ni upole tu ndio utaonekana kwa sura ya nje, lakini ndani uvumilivu haupo, upendo haupo, kiasi hamna. Maanake ndani unafukuta kwa sababu ya mtu mwingine. Kwa hiyo kile kiasi cha kusema kwamba ninampenda, ninampenda na niko kweli katika ule ukiasi wa kumpenda, unakuwa unakushavuka mipaka, unamchukia, lakini upole unaoonyesha nao nje ndio umebaki ukiwa unakufunika kwa pale nje. Kaini alikuwa hivi na Mungu akamuona. Ndugu yake wametembea pamoja, wamebeba vitu vya sadaka pamoja. Wewe umebeba nini? Nimebeba yeye, nimebeba. Haya, wanaenda mwapanga foleni, mwajatoa sadaka, lakini mwachukiana ni wenyewe. Hila zimejaa ndani. Huu ni upole ambao unatafunana, unaofanya watu wanatafunana wenyewe kwa wenyewe ndani ya kanisa, kama ilivyokuwa kwa Kaini na nani na ndugu yake. Ndio maana tunasema tunatafunana ndani ya kanisa, kwa sababu upole huu ulionekana ukitenda kazi kwa ndugu, na sisi tunaona upole huu ukitenda kazi kwa ndugu, ndugu kwa ndugu, maanake sisi wana wa Mungu. So tunaona kwamba hapo ndipo tunapoona unafiki unavyotenda kazi. Tunamwona Kaini akiwa roho ni nyeusi ndani yake, mweusi, lakini kwa nje anaonekana mzuri. Mungu alifahamu moyo wa Kaini na pia aliijua ile roho mbaya inayokaa ndani ya Kaini, roho isiyo njema ambayo ilikuwa ndiyo iliyoko. Na sasa Mungu akimwambia, wewe Kaini, wewe mbona unaghadhabika? Na hivyo ndio sauti ambazo Roho wa Mungu huwa anasemaga wakati upole wenye hila unakaa na mtu. Utaisikia sauti kama sio kitu kinazungumza, kwa sababu anakuja na sauti ambayo ni ya upole sana, kutaka kukutafadhalisha. Mbona unamchukia mwenzako? Yaani utaona tu kama kuna kitu fulani kanazungumza kule ndani kwa mbali, unasikia kama roho fulani inataka kuinuka ya kumpenda, alafu unasikia inadidimishwa kule chini, unabaki wewe yule yule, unabaki wewe yule yule. Mungu akamwambia, mbona unaonyesha hiyo sura? Kaini, Habili haoni kitu, yeye anaona ndugu yake wanacheka wanaenda. Kumbe kuna mwingine anaonyesha kwenye ndoto kile ambacho Eliza anakiwaza na kumfanyia Esther. Natoa tu mfano kwamba Eliza ndo amebeba hiyo roho, lakini ni marafiki na Esther na wanatembea pamoja, ni marafiki. Sasa Mungu anaiona, alafu anaionyesha kwenye ulimwengu wa roho. Ndicho ambacho kilifanyika kwa Kaini, na Bwana akamwambia, kwani ukitenda wema hautapata kibali? Kumbe ni nini kilikuwa kinafanyika kwake? Alikuwa ameshapoteza kibali. Sasa huu ni upole ambao unamuondolea mtu kibali kwa Mungu. Ukiwa na upole wa namna hii uliobeba hila ndani yake, huwezi kuwa na kibali kwa Mungu. Kwa nini? Ama kibali nikimaanisha nini? Kile ambacho unakikasirikia wewe kwa mtu, Kile ambacho kinakuumiza wewe, unachokiona mtu, mathalan natoa mfano, mtu anaweza akaja kanisani, sasa tuko pamoja, mtu anakuja mbele, Mungu amembariki, amekuja amefungua mlango gani, sio nini. Nitatoa kwa mfano wa mabinti. Mmekaa mabinti ni marafiki, marafiki, mnaongea hiki na kile, mnaongea hiki na kile, alafu mmoja ametunukiwa kapata mchumba. Basi sasa siku sasa ndio ushuhuda unatolewa pale mbele, wanatangazwa pale, kuna mwingine anasikia kujinyonga, alafu ukute sasa kijana huyo yeye moyoni mwake ndio alikuwa anajipitisha pitisha kwake, ndani yake anajisikia hasira, anajisikia vibaya. Sasa nimetoa mfano kutaka kusema kibali kinaondokaje? Kibali kinaondolewa kutokana na ule moyo sasa, kile anachokisikia yule mtu ndani yake, kinachozungumza ndani yake kuhusu mtu huyo mwingine, anachokifanya kisichoonekana kwenye moyo ndicho kinachomuondolea kibali. Sasa wakati mimi ninaumia kwa sababu ya huyo ambaye anaye, si ndo ameinuliwa, ndio sio amepata mchumba, si ndo amepata kazi, si ndo amepata pesa, si amepata whatever, chochote kile, ndio mimi naumia. Basi katika kuumia kwangu naenda kuweka lock kwenye mlango wangu wa kupitisha baraka zangu. Kwa hiyo napoteza kibali. So kitu kitakachokuja kutokea kwangu, nitaanza kujikuta naanza kughafilika. Yaani utajikuta tu kwamba unaghafilika ghafilika, furaha haitakuwepo ndani yako, amani haitakuwepo ndani yako, kitu kidogo unaona kama bugdha, kitu kidogo unaona kama vile unakasirika. Yaani unaanza kuwa una behave kwa namna fulani ambayo sivyo, kwa sababu upole unaoonekana ni wa bandia. Upole wa Kristo Yesu ambao una tunda la Roho Mtakatifu ni upole unaoanzia kutoka ndani. Kwa hiyo katika ule utulivu unaokuwa umetengenezeka ndani ya mtu na kile kibali ambacho kinakuwa kiko wazi, maisha ya mtu huyu yanakuwa yanatembea kwenye barabara iliyonyooka ya Roho Mtakatifu, ikiwa inaachilia haki kwa ajili yake. Kwa sababu kibali kikikosekana, mlango wa haki juu ya mtu huyu unafungwa. Mlango wa haki ukifungwa, nikapoteza haki, ndio tunakutana na Ayubu sasa. Ayubu pamoja na kwamba shetani ndio alizungumza na Mungu kwamba aje akamjaribu na akaambiwa asiondoe uhai wake, Ayubu alikuwa na haki mbele za Mungu. Kwa hiyo hata kama shetani angefanya nini, tayari ilikuwa oda ishatolewa, Ayubu asingekufa, angeishi, kwa sababu kulikuwa kuna jambo jema linakuja kufunuliwa mbele. Lakini Ayubu alikuja kuipoteza haki yake. Alipoteza haki yake pale mahali alipoanza kuwa na tabia mbaya baada ya kuonyesha upole uliobeba hila ndani yake, huku hali ndani yake anamlaumu Mungu. Ndio alianza kumlaumu Mungu, piga makelele kila siku yake ya kuzaliwa na nini na nini na nini, lakini huku amekaa, marafiki zake wanaanza kumliwaza na kufanya nini, tayari dira imepotea pale, na matokeo yake mlango ulifungwa. Mungu hakusema tena, kila kitu kilikwama, mpaka Mungu akamtuma mtu yule Elihu, ndio akaja kufungua ule mlango tena, ili uelewe kwamba mlango ulifungwa kwa sababu wale marafiki zake ndio walisababisha mlango ufungwe. Alipotumwa na Mungu yule Elihu kuja kusema na Ayubu, alianzana na wale marafiki ambao ndio walikuwa wamesababisha mlango ufungwe. Ndio akaanza kuwagombeza wao, mimi nilifikiri nyinyi watu wazima mna hekima na mna akili, kumbe hamna akili. Yaani nyinyi mmesababisha mpaka mlango wa huyu umefungwa. Kwa kupiga piga kelele zisizokuwa na mpaka huyu anakuja kujilaani. Haya, nyamazeni sasa, mimi ndio nitawaambia. Sasa ndio akaufungua mlango wa Mungu. Ndio Mungu akaanza kusema naye. Ndio akaanza kusema naye, wewe ulikuwa wapi mimi nikiumba nyangumi? Ulikuwa wapi nikifanya hivi? Ulikuwa wapi nikifanya? Yaani Mungu anaanza kumuonyesha ule uwezo wake, ndio Ayubu anaanza kufunguka macho. Lakini mlango ulikuwa umefungwa. Ayubu akajihesabu mwenye haki machoni pake mwenyewe, kwa sababu haki ilikuwa haipo tena. Wakaanza kuongea tu vitu vya upuuzi upuuzi, na ndio ambapo tuko navyo sisi kanisa. Tunadanganyana tukiambiana vitu ambavyo haviwezi kutujenga, haviwezi kututoa mahali. Tunaliwazana tukipeana faraja ambazo haziwezi kutuinua, wakati tumeachana na matunda ya Roho Mtakatifu. Tunapokuwa tumeacha lock ikawekwa pale, mimi sina tena haki, mlango umefungwa, hata ukanifariji vipi, uweze fungua huo mlango mpaka njia yangu itengenezeke tena. Ikishatengenezwa mlango unafunguliwa hata bila faraja ya mtu. Ndio maana tunatakiwa unang'ang'ana, tunafarijiana ndio Hakuna dhambi katika hili. Lakini tunapofarijiana tukumbuke na mlango, tukumbuke na kibali. Kibali kinapokosekana haki inafutika, nakosa haki. Nikipoteza haki yangu kwa Kristo Yesu, yale ambayo yalikuwa yameamriwa ama yameachiliwa kwa ajili yangu hayawezi kunifikia. Na kama hayawezi kunifikia, ina maana ndipo naishi kwenye mateso, kwenye majanga ambayo ndio leo tunajikuta hayo ndio yamekuwa ndio maisha yetu. Kila mtu aliyeokoka hayo ndio maisha yake. Kila mtu aliyeokoka ni asilimia ndogo sana ndio mtu anaweza akaelezea ushindi. Tena huyo lazima awe ameshatoka hapo mahali tunaposema. Ameshaipata haki yake mahali ipo na akaing'ang'ania hapo akasema hapa sasa siondoki tena. Lakini kinyume na hapo, kila mtu ana story ya kueleza. Wakikutana wanaliwazana kwenye matatizo yao. Wakati wamebeba, wanapoliwazana ni haki zao wamebeba wenyewe. Kwa hiyo wanaambiana tu mambo yao, wanaambiana mambo yao, toaneni sasa hapo. Hakuna anayeweza kumtoa mwenzie kwa sababu mlango umefungwa, kibali hakipo. Lazima nirudi nikatafute kibali kwa Mungu, nipate kibali, haki iweze kurejeshwa, ndipo mlango uweze kufunguliwa na yale ambayo yalikuwa hayaonekani tena kwangu yaweze kuonekana. Hiki ndicho ambacho huwa kinafanyika wakati mtu anakuwa kwenye matengenezo. Mtu anaweza kaja akiwa ameshavurugika kabisa, kila kitu kwake kimekuwa upside down, lakini baadaye, baada ya kujifunza, baada ya kutengeneza mazingira haya tunayoyasema kwa namna hiyo, mtu yule anapata kibali kwa Mungu, mlango wa haki unafunguliwa, njia zinaanza kufunguka, kile kilikuwa hakiwezekaniki, njia inaanza kuonekana. Na mwanzoni ulikuwa unang'ang'ana mpaka unatafuta, jamani, mimi nishatafuta senti 50, sijui mahali nitaipata, na hakuna mtu anaweza kunipa. Kwa nini? Kibali kiliondoka wakati huo, haki nikaipoteza, mlango ukafungwa, kila nilichojaribu ilikataa, mpaka niliporudi kukaa nikatafuta kibali, nikatengeneza na yeye, ndio haki ikaonekana. Na ilipoonekana vitu vikaanza kwenda, havikulazimishwa na mtu, havikukopwa, vilifunguka vyenyewe, kwa sababu hivyo vitu vilikuwepo. Kilichokosekana ni kibali. Sasa na mimi na wewe tuhakikishe kwamba kibali hakiondoki. Kama nishapata kibali, jamani, kisiondoke, nikae kwenye hiyo haki. Huu mchezo tunafanya leo kwa hivi, kesho kwa hivi. Kwa nje tunaona ni kawaida, sio kawaida. Tumefundishwa asubuhi, Daudi alifikiri ni kawaida, lakini ilitafuna familia yake. Kwa hiyo mchezo tunafanya tunafikiri ni kawaida, ati kwamba si ndio nini watu waliokoka, hata nifanya dhambi nitatubu, nitaokoka. Haya, ushaambiwa kuna gharama. Nenda kafanye dhambi, useme utatubu, alafu utarudi, una gharama ya kulipa. Alafu kafanye tena, alafu useme nitatubu, alafu utarudi, utana gharama yake. Alafu kafanye tena, useme nitatubu, alafu utarudi, kuna gharama yake. Mwisho gharama zinakuwa kubwa, unashindwa kuzilipa, unakufa, unaenda jehanamu. Kibali kitu sikiruhusu kikatuondoka, kikatuacha. Tumemwona Kaini alipoteza kibali kabisa kwa sababu ya upole ulioficha hila ndani yake. Hatuwezi kuishi na hila ndani yetu. Ndio maana Yeremia anasema 17:9 ya kwamba moyo huwa ni mdanganyifu. Kwa hiyo sasa hila inakaa ndani ya moyo. Sasa na mimi na display kitu chengine kwa nje, na display upole kwa nje na hila imejificha ndani. Na Bwana ameshasema ya kwamba moyo huwa mdanganyifu. Wakati roho mbaya inaishi ndani ya mtu na inamwelekeza kwenye uovu, alafu najikuta sina uwezo wa kudhibiti kwa sababu moyo wenyewe umebeba hiyo hila. So najikuta kile watu walidhania, jamani, mbona sisi tulidhani Helena, mbona alikuwa anaonekana mpole vile, tena akaonekana mcha Mungu. Nyinyi mnamsingizia jamani, sio Helena kwa kweli. Ni Helena alifanya. Ni Helena, ni Helena. Mwisho mtu anaishia kusema, ai basi dunia imeisha. Nani ameokoka sasa? Sasa sisi tulimwamini ameokoka. Sasa kama naye tena ndo amekuwa vile, tumwamini nani sasa? Ni muamini Yesu tu. Mtu anakata tamaa. Lakini kumbe huyu mtu alikuwa na hila ndani. Moyo ulikuwa unaishi kwenye udanganyifu na watu wanamuona yeye kwa nje. Moyo ulipojifunua katika ule udanganyifu, ndio real Helena akaonekana. Kwa alipoonekana katika uhalisia wake, wakaona kile kilichokuwa ndani, ndio watu wakawa wanakishangaa. Na hicho kilichokuwa ndani ndio kilikuwa kinamkosesha Helena kibali kwa Mungu. Wakati watu mnang'ang'ana kufunga kuomba, tumuombee mwenzetu jamani, hana mpenda Mungu, tena huwa anajitoaga, tena sijui nini na nini, ni mtumishi mzuri sana. Tafuta kibali kwa Mungu.
Ukipata kibali kwa Mungu, hakikisha kimekaa. Na kikikaa, haki itakuja. Kwa sababu haki yetu inakaa ndani ya Kristo. Kwa hiyo kibali kikipatikana, mlango wa haki utafunguliwa, kwa sababu Kristo ndiye anabeba haki yetu. Mlango utafunguliwa. Mlango ukishafunguliwa, hivyo vilivyokuwa vipo kwa ajili yetu, vilivyoachiliwa kwa ajili yetu, vilivyowekwa kwa ajili yetu kabla ya misingi haijawekwa. Mungu alimtafuta Ibrahimu abebe baraka, awe baba wa imani, kwa sababu alikuwa tayari anazo imani. Hatafuti mtu kwenda kuhubiri injili ambayo haipo. Ibrahimu alitafutwa kuhubiri injili ya imani, injili ya baraka, kwa sababu tayari alikuwa baraka zipo na zilikuwepo, kwa sababu wakati anamuumba mtu, anamleta mtu duniani, ndio alikuwa maisha yake hayaishi hayo. Kwa hiyo mtu huyu akayapoteza. Sasa anamtafuta mtu sasa atakayesimama ambebeshe huo mzigo ili atembee, abebe hiyo parcel kwa ajili ya ulimwengu. Ndio akatafuta Ibrahimu. Ndio maana ilitakiwa achongwe, atengenezwe, aweze kufaa kubeba ule mzigo ambao ni wa imani. Aishi kwenye imani. Maana yake nini? Maana yake baraka alizokuwa anatakiwa kubeba Ibrahimu ni zile zisizoonekana ambazo zilihitaji imani peke yake ndio itakayoweza kubeba. Kwa hiyo Ibrahimu alitakiwa kwanza ajengwe katika msingi wa imani, ndipo sasa, kwa sababu baraka hizo zinakaa kwenye ulimwengu wa roho. Hizo sio hizi mnazoenda kuambiwa kwamba pokea gari, sio hizo. Sio hizo unazokwenda kuambiwa pokea nyumba, sio hizo. Sio hizo unazoambiwa kwamba na mwanamchumba wako anakuja, sio hizo. Hizi ni baraka ambazo zipo katika ulimwengu wa roho kabla ya kuwekwa misingi ya dunia, wakati Mungu akiwa na mpango wa kumleta mwanadamu, alianza kuandaa vile vitakavyompa mwanadamu kuishi, vile atakavyokuwa navyo, vile ambavyo vitamsaidia, vitakamtumikia, baraka ikiwa ni mojawapo. Kwamba ile style ya maisha ambayo nilitakiwa niishi nayo ilikuwa sio ya mahangaiko, ilikuwa sio ya mifadhaiko, ilikuwa sio ya struggle. Kwa hiyo ndio zile zilitengenezwa tayari, kila kitu kilitengenezwa kiwepo kwa ajili yangu. Kwa bahati mbaya mwanadamu akapoteza nafasi yake. Kwa hiyo ndipo hapo Ibrahimu ajengwe kwa imani ili na yeye asiuze kama walivyouza kile nani Adamu. Ajengwe kwenye imani, akabidhiwe huo mzigo. Na leo tunamuita ni baba yetu wa imani. Tunamuita ni Mungu wa Ibrahimu. Tunapotaka kusema habari za imani, tunamkumbuka Ibrahimu na Sara. Tunapotaka kitu ambacho hakipo kionekane kipo sasa, lazima tutamkumbuka Ibrahimu, kwa sababu ndiye aliyejengwa katika msingi huu na akaubeba huo mzigo, na mpaka leo kanisa tunatakiwa kuishi katika hilo. Sasa huko ndani ndani, katika ulimwengu wangu wa ndani, katika utu wa ndani, upole unapokuwa umeumbika ndani, kwa sababu yale matunda yaliachiliwa kwetu ama yalikuwepo. Yesu alikuja naye, nafikiri nilifundisha wiki mbili zilizopita. Yesu alikuja naye ili ayaachilie kwetu, lakini kwa sababu Adamu aliuza haki ya uzaliwa wa kwanza, ilihofiwa tungeweza kuuza tena. Kwa hiyo akasema mimi nitabaki na nyinyi, na kwa sababu hizi baraka ni za rohoni, nitabaki na nyinyi katika roho. Kwa hiyo nitakaa na nyinyi. Kwa hiyo nitaondoka katika mwili, hamtaniona, lakini nitabakia na nyinyi hadi utimilifu wa dahari.